Kazi ya zege sana, nimefanya kazi ya kulimalima kwa watu sana, nimefua kwa watu sana nguo. Nikapita mama ntilie, nikakuta mama amekusanya vyombo hapa, nikamshika haraka haraka. Nikamwambia naomba chochote, nikapita hivi nikanunua mboga nikaja nyumbani. Usinione hivi, nimetoka mbali mimi. Nimetoka mbali, nilikuwa najipaka mafuta hata sikolezi hivi kulingana na mazingira. Mimi nilipita wakati mgumu. Nilipoanza hii huduma, kwanza historia yangu mimi mwenyewe nililelewa. Na hata ukiingia Google ukitafuta Shalom, utakuta Shalom ya Kibaha, Shalom hii hapa na Shalom nyingine ya Karatu. Mwenye kile kituo cha Karatu mimi ni mlezi wangu, alinilea mimi. Wakati ananilea, yeye alikuwa analea tu mabinti wengi wengi. Kipindi hicho alikuwa mama mchungaji, akawa mama askofu. Lakini akawa analea tu mabinti, watoto wa kiume, yani mtu ambaye anahifadhi tu, tunakuwa tuko pale wengi. Lakini wakati tukiendelea kulewa na yule mama, alianza huduma hii ya watoto. Nikawa namsaidia sana, naipenda, mimi napenda watoto tangu nikiwa mdogo. Lakini wakati nilipokuwa nikamwahidi mama, nikikuwa mkubwa hii huduma nitaifanya, nitapenda. Wengi wananiahidi mwanangu, wengi tu wananiahidi. Nikamwambia, wewe unaona ni nini labda kitanifelisha? Akaniambia, hii kazi si ndogo. Shetani anaipinga sana kwa sababu anajua hii ni kuokoa mioyo ya wale ambao wamekataliwa. Yaani hapa kuna watu wenye kesi mbalimbali. Unajua kwamba kuna kesi ukishindwa, utashindwa mpaka kuamka, utalia mpaka uchoke. Unaona eh? Sio wale tu wa kukosa kabisa. Lakini kuna mtu ambaye amepitia changamoto ngumu, unasema hata wewe na umri huu huwezi ukapitia hiyo changamoto. Kama ulipitia changamoto ingekuwa haupo. Basi akaniambia kwamba ni wengi wananiahidi watafanya hii, ikifika mahali wanaacha. Nikamwahidi mimi nitaweza. Utapitia kwenye changamoto, nikamwambia kawaida, changamoto ndio njia ya kwenda mbinguni. Kweli nilivyoanza huduma hii nilipita kwenye changamoto. Changamoto ya kwanza nilikosa marafiki. Changamoto ya pili niliachwa na mume wangu wa ndoa aliyenitoa kwetu nikiwa binti. Akaniambia kafanyia mambo kwenu, achana na mimi. Tumezaa watoto wao. Nikazunguka na panda na shuka, sina pa kulala. Yaani pale kwake mimi nilichukua tu begi hivi nikaondoka. Nikakaa kwa mtu kwa muda mchache na mimi nikatafuta chumba. Chumba chenyewe nilipata tu cha kupewa. Nikaishi pale natandika maboksi, natandika kanga yangu na niliendelea na maisha hayo. Siku moja, yani mimi nakuaga tu na kipaji changu, najitoleaga tu, naombea watu, naweza nikakuombea mgonjwa, nikapambana na lile tatizo mpaka niangalie limefika wapi. Basi mama mmoja ikawa nimemfanyaga maombi siku kipindi fulani, alikuwa anamwombea mwanao apate kazi, nikamuombea, nikamuombea kwa muda, ninajitoa mpaka nafunga na kuomba, akajibiwa yule mwanao akapata kazi. Sasa siku hiyo akakumbuka tena kaka yake na ule kijana na ule binti na yeye ana shida. Akaja kwangu asubuhi akagonga gonga, nikamfungulia. Nikamwambia mama karibu, akaingia. Alipoingia akakuta hapo sina chochote, nina begi lile la nguo tu, na hapo nimetandika maboksi, nimetandika kanga. Nikamwambia karibu. Akakaa hapo. Yule mama alilia. Nikamwambia kwa nini mama unalia? Akaniambia hamna. Sikujua kwamba unaishi maisha haya. Nikamwambia hizi ni changamoto tu za dunia. Lakini mimi si ni mzima mama, unacholia nini? Mimi ningelia kama mimi naumwa ama nimekufa, lakini mimi niko hai. Wewe achana na hayo mambo. Basi tukafanya yale maombi pale tukamaliza, yule mama akaondoka. Alienda akanitumia godoro la 5 kwa 6. Unaona na mashuka yake. Kaendelea na maisha. Mimi sikuhangaika kutafuta kitanda, mimi nahangaika kutafuta nitafanyaje hii huduma mpaka ikae vizuri. Unaona Nikaendelea kutafuta nyumba, nikiamka nimefunga, ninafunga mpaka siku 40 niko peke yangu. Kwanza nikifungua sijui ninakula nini, sijui nafungulia nini. Nikaendelea hivyo hivyo. Kila nikijaribu tusuluhisha na yule bwana hataki. Kwanza tukisuluhisha natafuta ndugu, natafuta familia, kwa sababu sasa mimi sinaga baba, sina mama, na kaka. Kaka wanakaa upande wa kwao. Sababu ameshawaingizia maneno sijui nini nini. Mimi natafuta tu watu wengine tunasuluhisha, tukisuluhisha. Tukitoka pale, ananiambia mimi nimekubali tu pale mbele ya watu, sina habari na wewe. Sasa mimi nafanyaje? Nikifika na mimi nanyamaza. Nikikaa hapa nikiona maisha hayaeleweki, naondoka na kabegi kangu naendelea na maisha. Nikatafuta kila namna. Nikasema huyu kitu kilichoendelea alivyojifanya sasa tumesuluhisha. Alitaka sasa kunipasua kichwa. Ni kwamba alinifungia ndani siku moja kanipiga. Kanipiga sehemu hizi. Yaani jua likiwaka sana mimi siwezi kupita bila miwani. Shamaliza lensi zote lakini siwezi kupita bila miwani maana mwanga ule kujimulika huku kulingana na ile mishipa ilivyopiga. Ndio nikamwambia kwa heri baba, kwa sasa yani nimekuaga kabisa, utaka unione.
Tukafanya process ya kila kitu, nikampa, tukapeana talaka, tukaachana. Mungu ni mwaminifu, Mungu hakuniacha. Mimi niliendelea kupambana. Kazi yangu nimemwambia Mungu, mimi hata nisipoishi na mwanamume lakini nitafanya kazi yako. Kuna kazi nyingi za kufanya jamani. Sio mpaka tu wachungaji wala wainjilisti. Mungu ametuita, kuna mambo ya kufanya ambayo unasikia tu huku moyoni kuyafanya, ili umepewa tu na Mungu. Hii nimeendelea miaka hiyo yote, nimekaa miaka 7 nimechukua huduma, nimeendelea. Nimefika mahali sasa nikamwambia Mungu, sasa wakati wangu na mimi umefika, na mimi sasa nataka mwenzangu. Mwaka jana ndio nimefunga ndoa, nimepata mwanaume anayejali watoto wangu. Mwanaume ambaye akisikia mtoto amelia, akiona nimeruka kitandani anajua na yeye lazima aruke. Unaona eh? Nikimwacha hapa, nikimwachia hii familia, najua kwamba nimemwachia mtu sahihi. Unaona eh? Kwa hiyo kumbe tunaweza tu tukaishi na wanaume tukazaa nao, lakini si ndio wanaume wetu ambao Mungu alipanga. Mungu, mtu anatakiwa aombe sana ajue kwamba kusudi la Mungu ni lipi. Lakini hayo yote mimi nilikuwa naangalia, nakumbuka kila siku nilikuwa nakumbuka mama aliniambia utashindwa mwanangu. Nikamwambia sitashindwa. Na kweli sijashindwa jamani, kwa sababu nimemtegemea Mungu. Sio kwamba nina nguvu, sikuwa na hela, sikuwa na nguvu sana, lakini nilikuwa na nguvu za rohoni. Ndizo nilizomwandalia Mungu. Biblia imesema amebarikiwa mtu yule amtegemeaye Mungu. Tunapomtegemea Mungu kwa chochote, hata kama ni kidogo. Biblia ikarudi tena ikasema ukiwa na imani hata kama chembe ya haradali, yaani ni kapeku kadogo, unaweza kuambia mlima uondoka na ukaondoka. Yaani mimi nimepita kwenye vitu vigumu vya kutisha. Yaani watoto wasome, watoto wavae, tumezaa watoto watatu. Lakini hajui kama mtoto anasomaga, hajui kama mtoto anakulaga. Lakini watoto wangu nilipomwambia Mungu mimi nakutumikia, mimi ni mtumishi wako. Watoto wangu wamesoma shule za English medium wote na wamefaulu. Mtoto wangu wa kwanza mimi ni famasia. Mtoto wangu wa pili yuko mwaka wa pili uhasibu Arusha. Mtoto wangu wa tatu mdogo anasoma boarding Karatu. Shule ya English medium, wamesoma shule hii. Mungu ni mwema sana, Mungu ni mwaminifu. Sisi ndio tunayemwacha Mungu. Lakini tunapomtafuta Mungu lazima aonekane katika maisha yetu. Kwa hiyo nataka tu kukutia moyo kwamba wewe ni mlezi wa kituo cha Shalom. Yaani wewe usijirudishe nyuma. Unapoondoka hapa sema leo nimepata kituo cha kutumikia. Hawa ni watoto wetu wote. Mimi ni mama tu, kaa hapa waogeshe, hakikisha wamekula, hakikisha wamefanya nini, lakini na wewe utapata kule na kule, na wewe utaleta kwa ajili ya hawa malaika ili watimize ndoto zao. Hapa kuna watu nilikuwa nao wadogo wadogo sana hapa, wameanza chekechea wakiwa wadogo wadogo, lakini sasa hivi wako la 6, wako la 7. Si ndio? Hebu darasa la 6 onyeshe mikono. Hawa ni watu ambao nimeanza nao huduma wakiwa wadogo. Yaani sasa hivi nikikuonyesha picha zao wakiwa wadogo, utashangaa na utakataa si wa hawa. Lakini ndio hao wamekuwa watu wazima. Kesho kutwa na mimi wananisaidia, umri wangu utakuwa umesogea.
Latifa yuko darasa ngapi?
Utakuwa ndio wananisaidia. Latifa kulingana na mazingira yake na alivyokuja hapa na changamoto alizopitia, mwaka huu nimemuingiza Memkwa. Ila yuko vizuri. Tumemsomesha kwanza kuanzia mwaka jana amesoma hapa, ameingia Memkwa, na wengine pia walikuja hapa mazingira magumu ambao ni wakubwa, nimewapeleka Memkwa. Kwa hiyo mwaka huu nadhani atasoma kama madarasa haya kulingana na akili yake ilivyo. Anaendelea vizuri. Hakuwa hivyo, si unakumbuka? Hakuwa hivyo. Tunamshukuru Mungu, ana mabadiliko makubwa kuanzia ya rohoni, akili, na pia alikuwa na mapungufu ya masikio, yuko vizuri sasa hivi, tunamshukuru Mungu. Jamani, tunashukuru sana. Mungu awabariki. Nimeshuhudia tu aka kaushuhuda kafupi, nadhani Mungu kuna mtu Mungu anasema na mtu mahali hapa. Wewe unaweza ukawaza kwa nini mama anasema aka kaushuhuda? Mungu ana sababu. Kama amesema na wewe, shika hicho kitu, kitendee kazi. Kwa sababu hakuna neno linalotoka bahati mbaya. Kila kitu kinachotoka kinatoka kwa makusudi ya Mungu. Yaani Mungu kukufikisha hapa leo, anakufundisha wewe na familia yako. Inawezekana watoto wako ukiwapaga chakula kule nyumbani wanakula wanakula wanaenda na mwaga ama wanafanyaje? Waambie watoto kuna watu ambao wakiona wanakiheshimu. Sisi hatujuagi kumwaga chakula, tunaanzaje kumwaga chakula? Tukipikiwa hapa kuna watu wanakuja hapa wanapika chakula mpaka vinabaki. Tunaweza tukakaa navyo siku mbili lakini haviwezi kuharibika, tunavitunza. Chakula chetu hatutaki kiguswe. Kuna mtu apasha na kuweka mahali pengine, tunaendelea kumwomba Mungu atupe freezer. Siku nyingine tutakuwa tukipika tunaviweka kwenye, tunashusha kwenye freezer. Maisha yanaendelea. Lakini sisi hatuna tabia ya kusema tunamwaga. Tunaanzaje kumwaga mwaga?
Tunajua kuna wahitaji tena huko nje. Yaani sisi tunajiona kama sio wahitaji tena, ndio maana tuna vyakula mpaka vya kubaki jamani. Kuna wahitaji tunaowaombea na wao Mungu awape huko nje. Kabisa. Kwa hiyo tunashukuru sana viongozi wetu, watumishi wa Mungu. Karibuni sana tena na tena, na mkienda endeleeni kututangaza jamani. Bado tuna changamoto bado nyingi. Sasa hivi changamoto ambayo inanisumbua sana ya haraka haraka tu. Unaona hiki choo? Madam, nafikiri ulipokuja nilikwambia kwamba hiki choo ni temporary, tumejenga tu temporary tulipohamia hapa kulingana na giza tulilokuwa nalo, lakini hapa palishindikana kutengeneza lile chemba lile kubwa lile la rabu. Sababu hapa tukihamia hapa si palikuwa na maji sana. Lakini nisikiaga mtu mmoja alisema kwamba mahali mtu anakanyaga kanyaga maji huwa anakimbia. Na mpaka sasa hivi hapa hamna maji, yamehamiwa yako kule. Lakini sasa hivi kile chemba kimeshindikana. Unaona hiki chemba ambacho tulitumia kama cha kisasa sasa hivi kinajaa na kile kinashindikana. Lakini sasa ule mfumo unatakiwa sasa upate mwelekeo sasa ukaenda kwenye chemba, lakini hilo chemba kwa tumetoa tena hiki choo hapa na hiki chemba tumeshakitoa hapa, mambo yakae huko mbele, kwa sababu hapa tumeweka hizi bati, lakini sio rafiki, kwa sababu watoto wetu pia ni wadogo na kila saa tokeni hapo fanyeni, yani hii si hali nzuri. Tunaendelea kumuomba Mungu, tunajua muda si mrefu Mungu atafanya marekebisho. Karibuni sana. Njoni wakubwa wakubwa, tuwe vitu vyetu tuweke hapa, tusubiri kwaya ikiingia jamani, wana haraka wenzetu.
Tumsifu Yesu Kristo.
Hello. Marahaba, ujambo? Niji, Dori.
Kaeni ni watoto.
Kidogo mwanangu tuongee na kwa.
Kaeni.